Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Darasa la leo ni nzuri sana na lina topic nzuri sana. Topic yenyewe inasema hivi kwamba siri 8 yafaa uzitunze kama mwanaume. Usimwambie kabisa mke wako hata siku moja maisha yenu yote ya ndoa. Inawezekana mpo kwenye mahusiano na tunafundisha kwamba lazima uwe wazi kwa mpenzi wako, lakini kuna siri 8 hizi yafaa usimwambie kabisa. Yaani hata kama mwanzishe mahusiano leo mpaka kufa kwako, iweke kama siri ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, usije ukathubutu kumwambia, kwa sababu ukimwambia siri hizi basi utatengeneza sintofahamu kwenye mahusiano yako, lakini pia ataanza kukujaji differently. Lakini cha tatu, utashangaa muda mwingine anachukua maamuzi magumu kwa sababu atahisi oh, umeshaanza kumdharau, umeshaanza kumdhalilisha na hautambui thamani yake tena. Lakini chengine utashangaa sasa yule mwanamke anaanza kujiona ni kama sasa anaanza kushushwa ile thamani na kupoteza ile hamasa juu yako. Sasa siri hizo ni zipi? Siri ya kwanza kabisa ambayo nakushauri mwanaume, usithubutu kumwambia mke wako, hata kama mpo kwenye mahusiano, mnapendana, mmebebana, yani mnafanya kila kitu chochote kinachoonyesha yes, mna mapenzi ya dhati, ni kuzungumzia idadi ya wanawake ambao uliwahi kutembea nao au kufanya nao mapenzi. Inawezekana kweli unahisi kwamba nikimwambia mwanamke kwamba nishawahi kutembea na huyu mwanamke fulani, mwanamke fulani, kwamba you are alpha man. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba kujisifia kwa wanawake ambao ulishawahi kufanya nao mapenzi sio kitu cha kuonesha kwamba wewe ni mwanaume mwenye nguvu na wa thamani, bali kitaonesha wewe sio mwaminifu na huenda utakuja kumcheat. Kwa hiyo unapomwambia ataanza kutengeneza fikra kwamba yes, huyu huenda ipo siku akinichoka atakimbia sehemu nyingine, au wala alotembea nao huenda kuna siku ataweza kuvutiwa nao kwa sababu atakumbuka juu ya mambo fulani, atamani kwenda kufanya nao mapenzi. Kwa hiyo hichi kitu kitunze kama siri, usije ukamwambia mpenzi wako. Lakini cha pili ni jinsi ex wako alivyokuwa mzuri au ana mvuto. Inawezekana ni sawa, ex wako alikuwa ni mzuri, kuna vitu ambavyo alikuwa anakufanyia ambavyo mpaka sasa hivi imeacha alama kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambie kwamba unapokuwa na mpenzi wako mpya, sahau, futa kila memory, kila kumbukumbu ya ex wako, hata kama alikufanyia vizuri, hata kama kuna mambo alikufurahisha, hata kama alikuwa anakupa mapenzi, na ukilinganisha mapenzi yako ya sasa unayoyapata kwa mpenzi wako mpya, unaona kabisa havilingani, au mvuto wa mpenzi wako wa sasa hawaendani kabisa. It's better ficha, weka kama siri ndani ya maisha yako, usije ukamwambia kamwe. Lakini cha tatu ambacho nakushauri usije kamwe ukamwambia mke wako ni kuhusu kipato chako au uchumi wako, hususan mkiwa mnaanzisha mahusiano. Kwa nini mimi nakwambia hivi? Kwa sababu kadha wa kadha. Kumbuka, mnapokuwa kwenye mahusiano serious ya ndoa, mmeshapata watoto, ni rahisi sana hata ukiexpose mambo yako ya kiuchumi ili mjue namna ya kupanga bajeti na namna ya kutoa vipaumbele kwenye maisha yenu. Lakini kama unaanzisha mahusiano mwanzoni, hamjakubaliana, hamjaanza kuishi kama mke na mume, hamjafunga ndoa, it's better ficha hali yako ya kiuchumi. Kwa nini? Kwanza kabisa, unapoweka wazi itaharibu hisia za kweli juu yako, kwamba inawezekana sasa ataanza kutambua kwamba huyu hana hela, basi unashangaa anapoteza hisia juu yako, au huyu ana hela sana, anaanza kuleta ile hisia za kutaka kuchune, ila sio kuonesha upendo wa dhati. Lakini cha pili ambacho yawezekana kitatokea pale unapomwambia juu ya uchumi wako, ataanza kukupima, kukulinganisha naye. Yaani utashangaa anaanza kulinganisha na kulinganisha naye. Kama anakuzidi kiuchumi, basi ataanza kudharau, lakini kama unamzidi, basi utashangaa kuna namna fulani atafanya ili kusudi tu aanze kuwa ni tegemezi kwako. Lakini cha tatu, unashangaa hiyo ni mbaya, kwa sababu utashangaa huenda ataanza kuhitaji msaada wa hali ya juu. Hamjaingia kwenye mahusiano serious, hamjawa wapenzi, lakini sasa uanze kumhudumia nje ndani. Na watu wengi walioongoza kuteswa kwenye mahusiano ni wale watu ambao wametoa huduma kwa wachumba wao, wakawahudumia, wakawasomesha mapema, mwisho wa mwisho wamekuja wakaachwa, wakabaki wanajilaumu, wanajilani na wana majonzi na masikitiko makubwa na roho za visasi. Sasa kabla ya kuja kutokea hayo, it's better weka pending, weka siri kuhusu kipato chako au uchumi wako. Lakini cha nne ni pale rafiki yake Anapokuwa mzuri kuliko mpenzi wako, sasa usiweke wazi, usianze kumsifia rafiki wa mpenzi wako, rafiki wa mke wako kwamba huyu ni mzuri sana, anapendeza, anavutia. Sasa unapofanya hivyo unatengeneza hali fulani ya wivu, lakini pia ataanza kudoubt juu yako na ataanza kujishusha, aone kwamba ina maana yeye hapendezi, sio bora, sio thamani. Si better sawa, unamuona ni mzuri, lakini ficha, iwe ni siri yako ya ndani, kwa sababu huyu umeshampa choice, umeshamchagua ni mpenzi wako. It's done. Lakini cha tano ambacho nakushauri usije kamwe ukakiweka wazi kwa mpenzi wako ni udhaifu wako, your weaknesses. Usimwambie, don't show your weakness or don't tell him your weakness. Ishi maisha ya furaha, enjoy maisha, control your emotion. Usio ni mtu ambaye una expose udhaifu wako. Inawezekana kuna vitu sawa uvielewi, kuna vitu sawa uwezi ukavifanya, kuna namna fulani uwezi ukaishi kwenye maisha. Sasa ukiweka wazi udhaifu wako, ina maana ni rahisi sana kutumia udhaifu wako kukushusha. Udhaifu wako, let's say una udhaifu wa kupenda kupitiliza, una udhaifu wa kuumia sana unapopitia kipindi fulani kwenye mahusiano. Sasa ukiweka wazi, ina maana atatumia ile kama silaha ya kukuteka, kukutawala. Let's say umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana tendo la ndoa. Sasa ukiendekeza hicho, ina maana atakuwa anaitumia kama fimbo ya kunyanyasa na kuendesha. Kwa hiyo it's better ishi kama normal, ishi kama mtu wa kawaida, hata kama una udhaifu fulani, ufiche asiujue wala kugundua. Lakini cha sita ni kujishusha thamani au kujiona mnyonge na asiye na thamani. Ukiwa kwenye mahusiano, tengeneza hali fulani ya kuwa jasiri, kujiamini na kuwa mtu mwenye thamani. Usianze kujidhalilisha, kujishusha, hata kama haiwezekana hauna hela ya kutosha, hata kama labda hujasoma sana, hata kama kuna vitu hauna kwenye maisha, lakini visiwe ni chanzo cha kujishusha na kuona thamani yako sio kubwa. Ukiwa ni mtu wa kujishusha thamani, bali basi utashushwa na kila mtu na utaonekana mnyonge mbele ya huyo mpenzi wako. Lakini cha saba, na unachukia ndugu yake au rafiki yake. Unapokuwa unachukia ndugu yake au rafiki yake, ni sawa walikutendea mabaya, ni sawa huwaelewi kabisa, ni sawa kuna vitu labda walifanya ambavyo hujavipenda. Sasa usiweke wazi kwamba nachukia ndugu yako fulani, nachukia rafiki yako fulani. Hapana, tunza kama siri yako, iweke ndani ya moyo wako, wala asijue, kwa sababu unapoonyesha kumchukia ndugu, inawezekana yeye atengeneze mentality kwamba yule mtu anampenda, kwa hisi na yeye sasa utamchukia yeye, utaanza kumdhalilisha yeye, utaanza kumfanyia mambo mabaya. Kwa hiyo ficha kama siri. Lakini cha nane na cha mwisho ni malengo yako maishani. Inawezekana mmeanzisha mahusiano ni mwanzo mwanzoni kabisa. Sasa unapo expose malengo yako, mwingine inawezekana hana ndoto ya zile ndoto ulizonazo, au mwingine hajaelewa kabisa, au kile unachokihitaji maishani, yeye hana mpango huo, hana fikra hiyo. Sasa unapoweka wazi, ni rahisi sana kufanya choice mapema, either aondoke au muda mwingine akufanyie mambo ambayo sio, kwa sababu aje aharibu yale malengo yako. It's better yaweke kama siri unapoanzisha mahusiano. Malengo yako unaweza uyaweke wazi pale mnapokuwa kwenye serious relationship, hususan ya ndoa, ili mpange mipango na namna ya kukabili kesho yenu, lakini sio mkiwa mnaanzisha mahusiano. Mimi naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu maisha yako ndani ya mahusiano yatakuwa ni bora, nyota yako itang'ara, maisha ya familia yenu yatakuwa ni mazuri, na hakika kamwe hamtoteseka ndani ya mahusiano. Naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Thank you for watching. I love you. See you on the next lesson.